Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika majilisi yetu ya ilmu, na leo bimashiatillahi ta'ala tunaendelea na somo letu la nahwu, na kitabu tunachotumia ni Tamrinu Talibil Mubtadi. Na leo kwa mujibu wa video, leo ni darasa ya kwa video darasa namba 5, lakini kwa mujibu wa kitabu ni darasa namba 7, kwa sababu kuna darasa fupi tuliziunga. Ad-darsu sabi'u, somo la saba. Sin swali ma amthilatu ma sole sin swali ma nini halil asma'u sole halil asma'u kulluha takunu mu'raban bikasrati, je, majina yote yanakuwa na irabu kwa kasra dhahirati ya wazi wazi? Idha dakhala alaiha harfu aljarri, pindi yakiingiliwa hayo majina na herufi ya jarri. Je, majina yote? Sawa. Jim, jawabu la, la, hapana, sio majina yote manake. Minha, miongoni mwayo, ma yapo yale ambayo tu'rabu bilkasrati, yanapata irabu kwa kasra almuqaddarati, iliyokadiriwa. Kallati hutmat bil alifi, kama yale ambayo yamehishia, hilo jina limeishia na alifu, alifu maksura, na mfano wake kal qad, kal fata, kama hiyo neno fata kijana imeishia hapo na alifu maksura. Wal mustafa, na imeishia na alifu maksura. Wal murtadha, wa Musa, wa Isa, wal asa, wa huda, wa nahwiha, na mfano wake. Hayo majina nasema ni bilkasrati almuqaddarati, ukiwa unaitia irabu hiyo kwa kasra iliyokadiriwa. Au khutimat bilbai bilyai, au yaloishia kwa ya ye, kal qadhi, kama hilo neno qadhi, sawa, kama neno qadhi, walha, walhadi, walasi, wadda'i, walmushtari, walra'i, wa nahwi dhalika, na mfano unafanana na hayo. Sawa. Kwa hiyo anaendelea hapa, wa minha, na yapo yale ambayo ma tu'rabu bil fathati, yanapata irabu kwa fatha, kasmin khasin bi shay'in, kama kwa majina yaliyokuwa maalum kwa kitu. Wa huwa ajamiyu, nayo yale ya Kiajemi. Manake ukisikia Waajemi manake wasiokuwa Waarabu au vitu visivyokuwa katika manake yale mazoea ya Waarabu. Au makhtumun bitai marbutati, au yametimia, manake yamehitimisha majina hayo kwa te marbuta, ni mwishoni mwa majina hayo kuna te marbuta. Au muwazinun lilfi'li, au ikawa kipimio cha kitendo. Muwazin lilfi'li, katika vipimo vya vitendo. Au makhtumun bil alifi, au yakawa yameishia, yamekamilishia kuishia herufi za mwisho na alifu wa nun na nuni, yani herufi na nuni ndio ikawa inakamilishia hilo jina. Au murakkabun, au imepandana. Au maadulun, au imebadilisha an asli, kutoka na ile asili yake. Au smin mraatin, au jina la mwanamke, jina la kike. Au kana, au ikawa dhalika hilo, dhalika ismu sifata, jina la sifa. Wa huwa makhtumu, nayo likawa limeishia bi alifi, kwa alif wa nun na nuni. Au maadulun, au likawa an aslihi, Maadulun an aslihi, imebadilisha ile kutokana na ile asili yake, imebadilika ile asili yake. Au muwazinun lilfi'li, ikawa au kuwa ni kipimo katika nini cha kitendo, cha kupimia kitendo. Kana dhalika, hilo linakuwa alismu ala wazni mafaili. Kwa mfano jina linakuwa katika wazni, wizani, mizani ya mafaili au mafaila au mafaila, mizani hiyo ya sarfu, ya mambo ya kisarfu. Au kana ala wazni fa'alaa, katika mzani wa fa'alaa au af'ilaa au af'ilaa au af'alaa au af'alaa au af'ulaa au af'ulaa au fi'laa au fi'laa au fi'alaa, au ikawa hivyo fi'laa au fu'ulaa au fa'ulaa au fa'ilaa au fi'liyaa au maf'ulaa au fa'afaa au fi'ilaa au fu'ulaa au fa'alaa au fi'alaa au fu'alaa au fu'la au fu'ala au fa'ala au fa'ala au fu'ala au fu'ula au fi'ala au fi'la au fi'ala fa'ala fi'alala fi'ala au fu'ula au fu'ala au fa'ala na kadhalika, ikawa katika hiyo mizani. Na haya utayafahamu kwa kusoma somo la sarfu, na utayajua vizuri, na biidhnillah inshallah tuombe dua, tutakuja kusoma sarfu ima tukimaliza kitabu hiki au wakati mwingine kama tutakuwa tujamaliza, tunaweza tukaweka na darasa hiyo, Allah tuafikishe, tutayajua ya sarfu, kwa sababu sarfu zamani na nahwu yote ni kwa ni somo moja, lakini baadaye wanachuoni kutika uwepa wepesi wakalitenga somo la sarfu likawa ni kivyake na somo la nahwu likawa kivyake. Kwa hiyo haya yote yatakuja kufahamika mtu vizuri ukisoma sarfu, utakuja kuyaelewa haya yaliyoelezwa hapa mizani sarfi ni nini. Inshallah taala, somo kwa leo hilo litakuwa limeishia hapo. Biidhnillah tutakuja kuendelea somo linalofuata. Allah tuwafikishe.